Ehe. Kiongozi wa upinzani na mgombea urais wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine amesema uchaguzi ujao nchini humo si zoezi la kawaida la kidemokrasia bali ni vita dhidi yake binafsi. Akizungumza katika mahojiano maalum na CNN, Bobi Wine alidai kuwa vyombo vya usalama vimeanzisha kampeni ya makusudi ya kumzuia kisiasa kupitia vitisho na matumizi ya nguvu.
I believe it is fear. It is fear that General Museveni knows that he has no support. Every time I go out to campaign, I know that somebody is going to be beaten, somebody is going to be killed, run over by the police, shot with live bullets and all that.
Bobi Wine alisema kuwa yeye pamoja na wafuasi wake wamekuwa wakilengwa mara kwa mara na vyombo vya dola, akitaja matumizi ya gesi ya kutoa machozi na mabomu ya kuwatawanya wananchi katika mikutano yake ya kampeni. Aliongeza kuwa hali hiyo imeathiri hata waandishi wa habari, ambapo baadhi yao walipatwa na gesi ya kukausha macho walipokuwa wakifuatilia moja kwa moja swala zima la mikutano yake. Mgombea huyo wa upinzani alidai pia kuwa serikali inamchukulia kama tishio kubwa kisiasa, akimshutumu Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa kuendesha nchi kana kwamba ni mali yake binafsi. Nikimnukuu maneno yake anasema, Jenerali Museveni anaiona Uganda kama mali yake na sisi kama watumwa. Maneno yake Bobi Wine akisisitiza kuwa mazingira ya kisiasa nchini humo hayaruhusu ushindani.